Nipo Chani ni yetu, Taifa Stars ni yetu. Kwa hiyo sisi ndio wachezaji wa 12. Surprise.
Ila Miraji, nimesikia kwamba ni ubinadamu tu wa mchezaji mwenyewe. Nasikia kuna kiumbe aliweka 500 pale. Yaani
Kama bwana kocha alimbwaga fullback wa pembeni wa Coast bwana Miraji Wajina akamtaka Mona au ya kijivu sijui na mupe muruke.
Mupe muruke.
Bora tungemchukua mzoefu. Na wewe kumsikia Hussein Shabalala kaumia kaka miezi miwili nje au mwezi.
Sijawahi kusikia hiyo.
Umeona kile chuma anajua kujitunza na anajua.
Sijawahi kusikia. Simu ulofuata akasema mimi
Yanga anacheza na klabu Afrikani, Stephane Aziz Ki alipagawa mpaka jezi alikuwa anashindwa kuvaa. Aligeuza jezi kairudia ile video.
naikumbuka, akaambiwa bwana kijana umegeuka.
Aleka nyuma mbele mbele bwana Wajina, sidhani kama dili lake limefika hata milioni 50. Sidhani. Lakini hiyo hiyo ndogo watu wanataka cha juu. Haya, kama ingekuwa dili ambalo machawa Yanga hawa. Hawa wanakuwepo kwenye vipindi hivi vya michezo. Wameenda kuiua kiki ya Shabalala kwenye utambulisho. Hana kiwango cha kusuasua. Ila timu ndio ilikuwa ina kiwango cha kusuasua.
Cha kusuasua.
Ila ukienda kwa mchezaji mmoja mmoja, Hussein Shabalala unaona kiwango chake. Kuna wengine tunashindwa kuwavumilia kwa sababu ya Shabalala. Wakizingua kidogo nenda Shabalala tunaye.
Yupo.
Sasa kiungo mwingine. Na mimi nilivyozipata za ndani, kiungo mwingine anakuja.
Mzawa au nje?
Sio mzawa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenda kwa Shabalala ndio ubora wa Boka.
Kweli Miraji. Yaani akambusti kwamba akakaa kwenye kiwango.
Au bora akipata iko kidogo kidogo basi poa, tutapata hiyo 700,000 sio mbaya, itanunua mchele tu hiyo. Kitu ambacho kinachotia uoga zaidi. Wapo wachambuzi wanathibitisha kabisa mkataba wa Mpanzu wameuona, muona na ni mchezaji wa ndani. Si mnataka fullback moja awe mzawa, nileteni Mligo. Watu wakaenda kumleta bwana Wajina.
Bwana Mligo tumemkosa Miraji huyu.
Sio wengi sana tumefurahi, sio mimi peke yangu. Joyce Lassa anakwambiaje, nimekuja kugundua mimi furaha yangu Mpanzu.
Tuashumu kama kweli yani Yanga ndo games. Chap.
Wangemsajili Mpanzu, Simba Day Simba wangeenda wenyewe.
Miraji. Kiskani ikiwa rekodi hii hapa inakurahisisha kupata bima kutoka MGen. Bima yote ambayo nishaikutajia siku zote ambazo wewe umezizoea. Nikizungumza hapo namaanisha kwamba bima kwa ajili ya vyombo vya moto, bima kwa ajili ya magari, pikipiki pamoja na bajaji, hapo ndio vyombo vya moto vyenyewe. Lakini iko bima kwa ajili ya ujenzi ama ninyi mnaita bima kwa ajili ya ukandarasi, bila kusahau ya kwamba iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MGen, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao wote ambao wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, kazi yao kubwa ni kukupa bima katika muda unaohitaji, nikimaanisha ya kwamba utapata bima kupitia kwao ndani ya masaa 24. Ukihitaji kuwasiliana na MGen kwa ajili ya maulizo, elimu ya bima, lakini vile vile wapi ambapo tunapata wakala kulingana na eneo ulilopo, piga nambari hii hapa, watakwambia wewe uliko Shinyanga wapi utampata wakala wako wa MGen ili kukate bima yako. Mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic ambaye huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Na katika kipindi hichi cha ofa anakupa ofa ya kanzu ambayo ulikuwa ukinunua kwa shilingi 80,000, sasa hivi utakwenda na 80,000 yako utapata kanzu mbili, lakini ukihitaji moja atakuuzia kwa shilingi 50,000. Kanzu Classic anapatikana Dar es Salaam, makao yake makuu Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Ukiniona mimi pamoja na Che Guevara aka Miraji mara moja. Hapana, ni Miraji mara moja aka Che Guevara, Umoja wa Mataifa, li captain kutoka Ubelgiji. Miraji kwema?
Kama kana makochari kama kawa liku.
Unajua ukisema aka linalofuata litakiwa kuwa jina lako rasmi, linatakiwa liwe jina lingine ambalo unajulikana kama.
Hizi zipo nyingi.
Zipo nyingi.
Kwangu zipo nyingi.
Che Guevara, Umoja wa Mataifa, li captain.
Zipo nyingine.
Zipo nyingine, utawafahamisha siku nyingine.
Diego Armando Maradona.
Maradona kutoka Napoli.
Hatari, zipo nyingi.
Kwani Miraji ndo mchezaji uko unamkubali sana?
Unajua kipindi ambacho mimi nacheza mpira, umeona sasa hivi kama nina urefu, mimi nilikuwa kijeba hivi.
Mfupi mfupi.
Alafu nilitanuka. Saa kuna kocha wangu mmoja anaitwa Njiru Mensa. Kipindi ambacho natoka Bajalo na kuja chama la nyumbani TP Africa. Alinitoa fullback akaenda kunichezesha winga moja hivi ambayo nafinyia ndani kama namba 10.
Unaingia.
Sasa Njiru mpaka akaanza kuuliza, kweli huyu Bajalo alikuwa anacheza fullback?
Mbona simuelewi elewi?
Mbona uko na vitu vingi tofauti na namba ambayo mlikuwa mnaniambia nyinyi?
Ila Miraji kuna wakati
Sio, unanielewa? Sasa wale mashabiki wangu Kile kipindi ambacho zile mikiki mikiki ile mbele ile unajua ile ndo akaniita Armando.
Wakamwambiaje? Na namba uliokuwa unacheza pia.
Ule ubishi yani ndo akaniita Diego Armando Maradona.
Miraji, chani tena leo tunaenda kutupa karata yetu ya pili. Ya kwanza tulipiga tiki kubwa magoli 2-0 dhidi ya Burkina Faso. Tuna pointi 3.
Ndio.
Nafikiri sisi ndo tunaoongoza kwa pointi.
Ndio.
Lakini vile vile leo tunatupa karata yetu ya pili dhidi ya Mauritania.
Ndio.
Ni mchezo ambao unakwenda kuwa muhimu tena, tupate hesabu zetu mapema ili tuanze kuwahesabia wengine tena, sio sisi.
Ndio. Ndio.
Unajisikiaje kushiriki leo chani? Maana uhakika upo pale.
Nipo, chani ni yetu, Taifa Stars ni yetu. Kwa hiyo sisi ndio wachezaji wa 12.
Wachezaji wa 12, mashabiki.
Kwa hiyo tunatakiwa tukatimize majukumu yetu.
Wajibu wetu kama kawaida kwanza.
Ni wajibu wetu. Twende tukaujaze uwanja Benjamin Mkapa, na hata ukija kuangalia viingilio ni rafiki. Ukiangalia vile vile muda nao vile vile ni rafiki. Unaingia kwenye mihangaiko ya kutafuta kidogo tonge, kwenye mapumziko tunaenda kupumzika Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tumeletewa chani, tunatakiwa tuoneshe. Umeona waliotuletea chani wamestahili kutuletea chani.
Wameleta sehemu sahihi.
Ya mchezo wa mpira una burudani sana. Umeona wakipatikana mashabiki full house, una burudani sana. Mnazomea, mnashangilia.
Tumeshuhudia karata ya kwanza hiyo.
Ya. Kwa hiyo twende tukaujaze Benjamin Mkapa, twende tukawape morali wanajeshi wetu. Unajua wanapotuona sisi, umeona wanajua sisi tuna deni.
Yaani wanajua hapa tuna deni. Si umeona mechi ya kwanza?
Wao washatimiza majukumu yao, bado sisi. Kwa hiyo lazima watapambana kuhakikisha wanapata pointi 3. Na sisi mashabiki tunatoka pale tunaona kabisa kilichotuleta tumekipata ndio hiki.
Tumekipata.
Kwa hiyo twende Benjamin Mkapa tukaujaze Benjamin Mkapa, wanajeshi wetu waone kabisa hapa tupo sehemu salama.
Kama wewe ni Mtanzania ambaye unapatikana Dar es Salaam maeneo ya Temeke, hata kama sio Temeke, lakini ni mpenzi wa mpira, na hata kama sio mpenzi wa mpira, Chani haijaja kwa ajili ya wapenzi wa mpira peke yao. Chani imekuja kwa ajili ya Watanzania wote, na ndio maana tumeambiwa kabisa kwamba Chani inapatikana nchi hizi: Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Na leo ni karata yetu ya pili kuitupa dhidi ya Mauritania. Matokeo yatakuwaje? Tusubiri tuone kitakachotokea dakika 90, lakini kazi yetu sisi ni kufika kwanza uwanjani na kufuata taratibu zote ambazo tunahitajika kuzifanya. Miraji, juzi umepiga makelele ukauliza uongozi wako ya kwamba Mpanzu uko wapi?
Oya.
Mpanzu uko wapi? Kwa nini viongozi wanapenda sana kuweka vitu vya pressure, wanatunza pressure, kusababisha pressure kwenye timu na vitu vinginevyo?
Ndio. Ndio.
Jana nimemuona bwana mmoja akamfanya bro, akageuka nyuma akasema wana Simba. Umeiona ile jana eh? Umeridhika pia
Wengi sana tumefurahi, sio mimi peke yangu.
eh?
Joyce Lassa anakwambiaje, nimekuja kugundua mimi furaha yangu Mpanzu.
Yaani sio Simba tena.
Kwa sababu anakwambiaje, nikopo nikiona tetesi za Mpanzu mara huku mara huku, chakula kishuki vizuri. Lakini anakwambia jana baada ya kuliona ile tangazo milo mitatu ilikuwa inapita kwa spidi sana. Kwa hiyo kajigundua kumbe pale unyamani sasa hivi furaha yake Mpanzu. Chagamba, pressure ilikuwa kubwa sana. Mpanzu dira ya Simba, Mpanzu ndo star Simba, Mpanzu umeona ndio mchezaji pendwa kwa sasa Simba.
Ni kweli
Kwa hiyo panapotokea miayusho yoyote kuhusiana na yeye, lazima viongozi watoke mbele kupunguza pressure, kwa sababu Chagamba, tunajua sisi mashabiki wa Simba na Yanga kwa hawa wachezaji wetu pendwa, tunavyosikia tetesi mbalimbali tunakuaje?
kuhusiana na yeye.
Umeona tunatoka kabisa kwenye mpira. Yaani kwenye mpira tunatoka. Umeona tunaingia sasa kwenye ule ushabiki zaidi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo viongozi wanapotoka mbele kwenda kupunguza pressure ni busara zaidi, hata kama hatuhitajiki kujua mambo ya ndani zaidi.
Wanawasaidieni.
Unaweza ukatoka mbele ukaweka kichwa cha habari tu. Jamani, Mpanzu ni mchezaji wa Simba sasa hivi, umeona ana matatizo ya kifamilia. Umemaliza. Hivyo unavyofikiri akitoka mbele kauli hiyo, akiongea Mangungu, umeona akiongea Ahmed Ally, akiongea Loimamu, Chagamba ni viongozi wa juu.
Lakini Miraji bado,
Sijui unanielewa. Lakini wewe unavyosema Mpanzu ni mchezaji wa Simba, sijui unanielewa, ataenda tu kujiunga kambini. Chagamba ndio tunarudi pale pale kwenye mikataba. Hakuna mchezaji asiouzwa. Umeona, na mkataba wowote. Umeona Chagamba haumbani mchezaji.
lakini Miraji wapo watu ambao sawa Miraji, kuna watu ambao bado ungewaambia kwamba ana matatizo ya kifamilia, wana Simba wao wangesema tunataka tujue anauguliwa na mtoto au imekuwaje.
Sijui unanielewa, inaibana klabu. Hamna. Chagamba ukishaika kichwa cha habari kama iko. Yaani katika 100% 50% ushaokoa pressure. Yaani wewe ni ushaokoa pressure za watu. Kwa sababu Mpanzu sisi tunajua Kama Mpanzu ana mkataba na Simba, sijui unanielewa. Alafu kitu ambacho kinachotia uoga zaidi, wapo wachambuzi wanathibitisha kabisa mkataba wa Mpanzu wameuona.
Milioni 300 tu unauvunja.
Sisi tumepewa za ndani, umeona, na watu ambao tunawaamini na hawajawahi kutudondosha. Mpanzu ana miaka miwili, lakini hatujatajiwa vipengele.
Ndio. Kwamba vinasemaje?
Lakini kuna wachambuzi wameuona mkataba wa Mpanzu, sijui unanielewa, wameuona.
Wanasema kuuvunja ni rahisi. Umeuona.
Sasa wanavouchambua ule mkataba wa Mpanzu,
Ndio hapo roho inapofanya fanya hii.
sijui unanielewa Chagamba.
Tena unaambia Miraji.
Ya, sasa kama mchambuzi anathibitisha mkataba wa Mpanzu kauona, si ndio?
Na ni mwepesi kuuvunja.
Wewe unavyofikiri viongozi wakubwa wa timu pinzani watakosa kuona?
Mimi nimesikia kuna lazima auone.
Subiri. Yanga walikuwa hapo serious kweli kumsajili Mpanzu, wala usipepese macho.
Hilo liko wazi.
Walikuwa hapo kweli serious, ndio maana mimi nikasemaje, kwa mara ya kwanza kwenye macho yangu nataka nione Simba na Yanga wanauziana mchezaji, kwa sababu wachezaji wote ndio kuuziana, wachezaji wote wanaondoka free.
Yaani wanavunja.
Maana wewe umemuuza, kwani mchezaji akiondoka free umemuuza?
Yaani umemkuta anazagazaga.
Yeah, mchezaji akiondoka free wewe hujamuuza. Ndio kwa mara kwanza mimi nitaka nione kwa Mpanzu, kwa sababu tumeona wachezaji wengi wanatoka Simba wanaenda Yanga free, wachezaji wanatoka Yanga wanakuja Simba free.
Mikataba ikiwa imeisha.
Kwa Mpanzu kwa mara ya kwanza mimi maona ndio ulikopo usajili wa kununua.
Ungekuwa usajili wa kununua. Ila Miraji kama
Aiza Mpanzu mwenyewe angenunua mkataba wake angeenda Yanga, lakini kitendo cha kuwa na miaka miwili Simba kwangu mimi ingekuwa surprise.
aondoke nao. Ila Miraji nimesikia kwamba ni ubinadamu tu wa mchezaji mwenyewe. Nasikia kuna kiumbe aliweka 500 pale. Yaani sio 300, 500. Sema mchezaji
Chagamba, hizo ni tetesi ambazo ndo ziliokuwa zinapandisha pressure, na viongozi ndo walitakiwa watoke mbele waelezee hata kwa ufupi tu kichwa cha habari. Unajua kwa ukubwa Mpanzu, ukisema kila kitu mona cha Mpanzu akihitajiki mona kujulikana, unajua Chagamba ni shida.
Unazidi kuwaumiza watu.
Mona ni shida kwa sababu gani? Mpanzu ni mchezaji mwenye daraja kubwa sana hapa Tanzania, ukiacha Simba kwa hapa Tanzania.
Hivi
Yanga toka ondoke Morocco wanahangaika kupata mchezaji, mona kupata mchezaji kama Mpanzu, yani mchezaji ambaye anacheza winga sahihi kabisa.
yaani ni winga kama winga.
Ukimwangalia Max Nzengeli anacheza kama kiungo, ndio maana usaidizi katika upande wa midfield kwenye utumbo pale, yani unaona kabisa akiwepo Max, mona hauwezi mona ukasema Yanga wamezidiwa kati, mona ya, lakini Morocco ni ngumu kumkuta kwenda kusaidia kati kama unavyomuona Mpanzu.
Yaani kwamba anaongeza namba. Yeye utamkuta zake pembeni pale.
Ya, Mpanzu ukimwona kaingia kati ujue kaingia na mpira wake. Max Nzengeli anaingia kati akiwa ana mpira, anao mpira.
Anao. Hivi Miraji.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo Yanga waliona kabisa mbadala wa Morocco ni Mpanzu.
Lakini Miraji mtu ashumu kama kweli yani Yanga ndo game. Chap. Hey, Miraji.
Wangemsajili Mpanzu, Simba Day Simba wangeenda wenyewe.
Yaani sijui ingekuwaje.
Tusingue hapa. Wewe unampeleka Mpanzu Yanga afu unatuita Simba Day?
Ingekuwaje Miraji?
We! Oya wewe. Hey, Chagamba. Yaani wewe Mpanzu anaenda Yanga, alafu unatuita Simba Day.
Afu unaambia watu Simba Day.
Chagamba wewe. Yaani Mpanzu sio kwenda Yanga tu.
Ingekuwa baya.
Mpanzu hata kama angeenda nchi nyingine. Kwa sasa ingekuwa ni ngumu sana Chagamba kukubali na matokeo. Tunajua mpira ni mchezo wa mabadilishano. Sisi watu wa mpira tunakubali hilo jambo. Lakini kiu yetu bado kwa Mpanzu tunaitaka kwanza ile miaka miwili haimalize kwa usalama na atupe kitu kikubwa. Sijui unanielewa. Na hata kama akienda hizo sehemu nyingine ndio sisi tumbariki. Sio miezi 6, alafu kwa kitu kile alichotupa Mpanzu ni ngumu kukubaliana nacho Chagamba. Alafu sasa unasikia ndo kaondoka afu ipo Yanga.
Yaani unakutana naye.
Alafu wewe unatuita Simba Day.
Lakini Miraji sinaenda tu.
Chagamba unakwenda kwa sababu chama lako. Mimi nishakwenda mechi ya Simba, tushakosa ubingwa mechi ya mwisho tunaenda kuaga wachezaji wetu.
Ile ambayo mlikuwa mchezaji JKT wale.
Naenda kucheza JKT Tanzania.
Piga nikupige.
Ndipo Benjamin Mkapa kama unakumbuka ile.
Na bado ulikuwa unalalamika.
Mechi tulimaliza Benjamin Mkapa. Sasa Chagamba mimi nimeenda kipindi kile tunapigwa 5. Sio, unanielewa? Utakwenda kwenye ile matukio lakini moyoni yani roho inauma.
Kisha tukageuza.
Lakini kuna watu wengine mimi nimewasemea hawawezi kwenda hata hiyo Simba Day. Wakisikia Mpanzu ipo Yanga, hawaendi kabisa.
Na wala hata wataangalia mechi za Yanga tena.
Nakwambiaje? Yaani hata kusogelea ule uwanja wa Benjamin Mkapa kama Simba anacheza. Umeona, labda Simba ije kuwa na matokeo yalikuwa bora, ndo mtu unaweza ukamshawishi.
Ni mwendelezo. Miraji jana ameingiza usajili mpya, beki wa kushoto ameingia Mligo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na taarifa zake unazo bila shaka, watu wanataka wafahamu.
Taarifa za Mligo tulizisikia kitambo sana. Kama bwana kocha alimbwaga fullback wa pembeni wa Coast bwana Miraji Wajina, akamtaka
Pale pangekuwa pana Miraji pale.
Antonio Mligo.
Ndio.
Kwa sababu Chagamba Fadu Mligo kamuona.
Ni kweli.
Na katika wachezaji wa ndani waliofanya vizuri katika upande wa kushoto mmojawapo Mligo.
Ndio.
Sio unanielewa, kuna Mligo, kuna bwa mdogo anatoka JKT, Hussein Shabalala, umeona Shadrack Kiboka, hao wachezaji ambao wamecheza kwenye namba kubwa sana. Umeona Imoro, umeona wa Black Star,
bwana mdogo kutoka Azam.
Bwana mdogo kutoka Azam Pascal Msindo. Umeona hao mabeki upande wa kushoto wamefanya vizuri sana. Lakini kutokana dili la Pascal Msindo limekuwa gumu, plan B Mligo. Shansoma kocha kamuona na ni mchezaji wa ndani. Si nataka fullback moja awe mzawa, nileteni Mligo. Watu wakaenda kumleta bwana Wajina.
Bwana Mligo tumemkosa. Miraji
Sio kumkosa Mligo, si unajua hakuna cha juu. Ndio maana nikakwambia Chagamba, Ugogoroshi kwenye viongozi wetu bado upo.
pale kulikuwa kuna mambo ya cha juu.
Alafu mara moja akiongea tafsiri zinakuwa tofauti. Ishu ndogo ya Mligo hiyo hapo umeiona. Haya Mligo tu. Watu wametaka kuleta tamaa. Kwa Mligo tu ukiangalia bwana Wajina, sidhani kama dili lake limefika hata milioni 50. Sidhani. Lakini hiyo hiyo ndogo watu wanataka cha juu. Haya, kama ingekuwa dili ambalo la kumleta mchezaji wa bilioni 2. Watu si wanataka kumalizia nyumba zao hapo 3 4 wapaue.
Yeah.
Chagamba kwetu ugogoroshi bado upo. Ukitaka kuamini angalia madili haya haya wachezaji wa ndani.
Ndio.
Ukiangalia bwana Wajina, mimi nakwambia Chagamba milioni 50 hujafika usajili wake yule.
Bwana Wajina wako amezungumza.
Sio unaelewa, lakini watu wameona bora akipata ikoko kidogo kidogo basi poa, tutapata hiyo 700,000 sio mbaya. Itanunua mchele tu hiyo. Mtu kapaki V8 huyo. Anataka mgawa 700,000.
Kwani Miraji hela ina mwisho wa mahitaji?
Yaani atuumize tu sisi.
Miraji.
Yeah.
Pascal Msindo huyo hapa. Mligo huyo hapo anaenda nani?
Pascal Msindo.
Sasa umegundua mpaka hapo mnachukua.
Chagamba hujanielewa.
Sawa.
Hujanielewa nimekwambiaje? Kumkosa mchezaji, umeona, mwenye daraja kubwa isiwe sababu umeona ya kwenda kumchukua mchezaji mwingine, unaweza kwenda kumtengeneza akawa na daraja kubwa. Maana yake ninachomaanisha Pascal Msindo ana uzoefu kwa sababu mpaka national team anacheza.
Na mechi kubwa ameshacheza.
Sijui unanielewa, na mechi kubwa anazicheza. Na hata pressure ya Simba atakuwa anaijua hata kama yupo Azam. Lakini huyu Mligo kwa kiwango chake unaweza kumtengeneza akawa zaidi ya Pascal Msindo. Ya, kikubwa kujitambua. Umeona? Kujitambua na kupewa nafasi na kujijua kitu gani kilichompeleka Simba. Umeona? Ndo kama kina Hussein Shabalala, kama hao kina Pascal Msindo, sio wametoka B, waliaminiwa. Kwa hiyo hata Mligo huyo hakiaminiwa. Sijui unanielewa. Na kwangu mimi kwa sababu Mligo nimemuona. Umeona? Kumkosa Pascal Msindo kumchukua Mligo sio mbaya kwa sababu nimemuona. Ushanielewa?
Umemuona.
Nimemuona. Maana yake huyu kama anatengenezwa vizuri, anakutana na watu wazee wa kazi. Oya, ndani ya mwaka huu Mligo anakuwa kwenye daraja lingine kabisa Chagamba.
mmoja Kwa kinaweza katengeneza kiumbe kingine upande wa kushoto hapa.
Ya, kujitambua tu. Yaani mchezaji mwenyewe ajitambue. Sijui unanielewa. Na wale watu ambao wanaocheza naye, umeona, wajue kabisa huyu bwa mdogo ndo anakuja. Sijui unanielewa, tumuelekeze vipi? Chagamba mwaka huu Si hawa kina Blaza Hamza.
mmoja. Ukimaanisha kwamba malezi kwanza.
Hao hapo kina Blaza Hamza. Hao hapo kina Yusuf Kagoma. Sijui unanielewa. Yusuf Kagoma mfululizo wa national team anacheza alivyokuja Simba.
Na lazima.
Sijui unanielewa. Abdulrazak Hamza huyu hapa anaitwa national team baada ya kuja Simba na kupata nafasi Simba. Ushanielewa? Kwa hiyo washakuwa uzoefu, wamecheza mpaka finali. Unahitaji uzoefu gani wawe nao? Kwa hiyo hata huyu Mligo kama atajitambua. Sijui unanielewa? Mimi ni mchezaji, umeona sheria za mchezaji ni zipi? Sijui unanielewa, ninavyopata namba, umeona natakiwa nicheze vipi? Chagamba hatuwezi kujuta kwa nini tumemkosa Pascal Msindo. Lakini akileta mambo yake ya Toyota ST nyeupe, umeona, au ya kijivu, sijui na mupe muruke.
Mupe muruke.
Bora tungemchukua mzoefu
ambaye kasha mupe muruke mara kibao.
Mara kibao.
Sasa zoea.
Alafu kitu kingine, yule lazima ataletwa fullback wa kigeni.
Ah, yule atakiwa
Lazima, hawezi kubaki peke yake kule. Lazima tutasajili fullback mwingine. Umeona? Wa kwenda Kumletea bato Mligo, na Mligo naye kunaenda kumletea bato huyo wa kigeni. Kwa hiyo patawaka moto kule.
Toka eneo la namba 3 Miraji. Hivi Miraji, umegundua kwamba kuna sehemu Simba mliacha wachezaji wengi afu mmeingiza mmoja?
Na ni kweli eneo la kiungo. Eneo la kiungo. Kaondoka Fabrice Ngoma, kaondoka Mavambo, kaondoka Agostino Okejepha.
Kaondoka Okejepha.
Shanelewa?
Ndio.
Kwa hiyo Mzamiru Yassin karudi. Maona Yusuf Kagoma bado yupo. Maona na tumeongeza hapo Kante hapo, Caicedo. Kwa hiyo eneo la kiungo tuna viungo watatu. Kwa hiyo lazima apatikane mmoja. Kwa hiyo mimi nashauri mmoja atakayekuja, yani awe at least kwenye grade A.
Kwenye grade A.
Yeah. Sio, unanielewa? At least kwenye grade A, kwa sababu ukiweka kama Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin sasa hivi unaweza kumweka kwenye grade B kwa sababu ya umri. Sio, unanielewa? Na ukiangalia majeraha na ukiangalia jinsi anavyojitafuta, hana mwendelezo mzuri. Kwa hiyo huyu anaweza akakupa, anaweza asikupe. Si unaelewa? Yusuf Kagoma tayari kashafika kwenye grade A, maana yake chini yupo peke yake. Umeona? Kante namba zinambeba, lakini tunaangalia nini anakuja kutupa.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa? Sasa tumlete mchezaji ambaye namba zinambeba na tunaamini huyu moja kwa moja kuna kitu anakuja kutupa.
Yaani sio kusikilizia nje.
Sio kusikilizia. Kwa hiyo lazima tulete kiungo mwingine. Na mimi nilivyozipata za ndani, kiungo mwingine anakuja.
Mzawa au nje?
Ah, sio mzawa.
Sio mzawa.
Sio mzawa.
Anakuja kuchukua Deborah Fernandez Mavambo pale au Okejepha.
Sio mzawa. Kwa hiyo chini Mzamiru Yassin atakuwepo na Yusuf Kagoma, umeona, na Caicedo, umeona, alafu juu vile vile huyo kiungo wa kigeni na vile vile na Caicedo, kwa sababu Caicedo ana uwezo wa kucheza chini, ana uwezo akacheza juu.
Na akacheza juu.
Kwa hiyo lazima kiungo mwingine ataingia.
Miraji, jana kulikuwa kuna skendo imeingia saa 6 usiku. Zilikuwa tetesi nyingi zikazungumzwa, Mohamed Shabalala, Ugo, left footer magician kama ambavyo ulikuwa unapenda kumuita. Na ni moja kati ya mchezaji ambaye Miraji hajawahi kupoteza ubora kwako wewe. Maneno ambayo umekuwa ukimzungumzia, lakini vile vile kwa namna ambavyo ulikuwa ukimuona, ni mchezaji ambaye umemzungumza kwa mengi kwa mengi mno. Hatimaye jana Young Africa nao wamemtangaza kama mchezaji wao rasmi. Nambari 15 mgongoni kutoka kwenu, sasa hivi atakuwa anaitumikia kijani pamoja na njano. Young Africa natoka wamepata mchezaji wa namna gani kummiliki Hussein Shabalala Mohamed Hussein Zimbwe Junior, left footer magician Ugo?
Hussein Shabalala ni mchezaji mkubwa sana.
Ndio.
Misimu 11 Hussein Shabalala anacheza kwenye kiwango kilichokuwa kizuri.
Sawa sawa.
Ushanielewa? Hana kiwango cha kusuasua. Ila timu ndio ilikuwa ina kiwango cha kusuasua.
Cha kusuasua.
Ila ukienda kwa mchezaji mmoja mmoja, Hussein Shabalala unaona kiwango chake ni kile kile cha msimu ulioisha na msimu huu, hata kama timu imefanya vibaya.
Yaani ni moja kati ya watu ambao walikuwa juu. Uwapa.
Tunaamini swala la muda, si unanielewa, na tunaamini swala la mabadiliko kwenye mchezo wa mpira.
Ndio. Sawa sawa.
Muda na mabadiliko.
Sawa sawa.
Muda Hussein Shabalala kuondoka umefika. Tena kwangu mimi naona kama umechelewa.
Ndio.
Na swala la mabadiliko kwenye mchezo wa mpira ni jambo la kawaida.
Ndio.
Kikubwa tuna respect kwa kitu ambacho alichokifanya Unyamani, na tuna respect kitu alichokifanya national team, na tuna respect vile vile kitu ambacho ataenda kukifanya Yanga, kwa sababu tayari washamtambulisha.
Ndio. Ndio.
Umeona, na kitu ambacho ataenda kukifanya Yanga mimi nitakirespect kwa sababu ni mchezaji ambaye umeona imekuwa surprise sana kwenye ligi yetu ya ndani misimu 11 kucheza kwenye kiwango chake kile kile.
Unacheza kwenye kiwango kile kile.
Ni wachache sana. Wewe angalia Chagamba, Hussein Shabalala toka alivyoanza kuingia Unyamani, mafulbeki wangapi wamepita?
Walikuwa wanashika viatu wanaondoka.
Maana yake kuna wengine tunashindwa kuwavumilia kwa sababu ya Shabalala. Wakizingua kidogo, nenda Shabalala tunaye.
Yupo kama sasa hivi.
Kwa hiyo swali ambalo mimi naenda kuwauliza viongozi wangu, kaondoka mchezaji mkubwa, mnatuletea nani? Sijui unanielewa? Kwa sababu kwenye idara ya ulinzi hakuhitajiki mchezaji ambaye tumpe muda.
Idara ya ulinzi hapo.
Hey, kwa sababu pakichuja tu unakuja kushangaa kwenye mechi mbili mmeruhusu goli 11.
Watu wameenda kusalimia huko. 6 kwa 5 hizo.
Sijui unanielewa? Mmeruhusu goli 11.
11.
Kwa hiyo kwenye idara ya ulinzi hakuna nivumilie. Mchezaji anaingia kama Mligo, anaenda kukupa kitu kikubwa. Madhaifu ni yapo, hata Shabalala na madhaifu yake, lakini yasiwe yale makubwa ya kwenda kuiathiri timu.
Miraji, turudi sasa kwa Yanga ambao wamepata mchezaji.
Ndio.
Yanga watakuwa wamepata mchezaji wa namna gani eneo la kushoto, beki wa kushoto nambari 3. Sasa hivi angalia Miraji, Yanga wana Wana Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wana Ibrahim Bacca, wana Dickson Job, wana Israel Patrick Mwenda. Huko alikuwa Simba, huko alikuwa Simba, hapa wako Yanga. Nazungumzia namba 3. Yanga wamepata mchezaji wa namna gani?
Wamepata mchezaji mzuri kwa sababu ukija kuangalia Chagamba, Simba na Yanga, umeona ni timu ambazo zinapenda sana kufanya mabadiliko kwa muda mchache kwa kila baadhi ya maeneo. Lakini ukija kuangalia sisi tulipata faida kubwa sana kwenye upande wa kushoto. Mabadiliko yanafanyika, lakini tupo naye mtu ambaye tunaweza kwenda naye msimu mzima.
Yaani hata kama mtu akifanya vibaya hapa, akifanya vibaya mpya.
Umeona? Kwa hiyo ni faida ya kwanza. Kwa Hussein Shabalala ndio mchezaji pekee mabadiliko yake yalikuwa anachelewa kufanyika. Sasa Yanga ukiangalia katika upande wao kushoto, angalia takriban misimu minne wana shida sana katika lile eneo. Umeona, ukiangalia wamemleta Shadrack Kiboka, kipindi hicho Kibabage alikuwepo.
Wana shida.
Walijua kabisa Kibabage kuna kitu anaenda kujifunza, lakini Kibabage ndo kadondoka kabisa. Shadrack Kiboka maji ya jioni. Leo anakupa, kesho akupi. Leo mguu upo juu, kesho mguu upo chini. Sio, unanielewa? Kwa hiyo Hussein Shabalala matatizo yale yana. Wewe ushakumsikia Hussein Shabalala kaumia kaka miezi miwili nje au mwezi?
Sijawahi kusikia hiyo.
Umeona kile chuma anajua kujitunza na anajua mchezaji mpira unatakiwa uishi vipi ukiwa ndani ya ground na ukiwa nje ya ground.
Sijawahi kusikia.
Sio, unanielewa? Sio kama yule Muke Mulupe hataki kufanya, anaona huu sio muda wake.
Anaona kabisa kwamba naheshimu kazi.
Huu sio muda wake, huu ni muda wa kazi, muda wake utafika.
Ndio.
Shanaelewa. Sasa wachezaji wengi wanashindwa kucheza mpira hapa Tanzania wazawa kwa sababu mambo kama hayo hapo. Sasa Yanga kumchukua kwa Hussein Shabalala wameangalia vitu vingi. Cha kwanza ni uzoefu aliokuwa nao.
Mkubwa mno.
Cha pili hana pancha za hapa na pale. Cha tatu anajua ligi ya ndani. Cha nne anajua ligi za nje. Umeona? Kwa hiyo hata kama atawapa mwaka mmoja kutokana na umri wake, Yanga atakuwa amepata faida.
Tayari ni kitu kikubwa.
Hata kama atawapa miaka miwili, Yanga atakuwa amepata Yanga atakuwa amepata faida.
Na ukumbuka amepata bure.
Kwa hiyo kikubwa tunaangalia Hussein Shabalala kaenda kupeleka nini Yanga, atapata nafasi, na akipata nafasi ataonesha ubora wake kama anaofanya national team, kama anavyofanya kwenye klabu. Sio, unanielewa? Kwa sababu ule mchezo wa mpira tumeona wachezaji wengi wakiwa na viwango vikubwa wametoka unyamani, lakini wameenda Yanga kama wanajifunza mpira, akiwepo Chama, akiwa Jonas Mkude, wametoka kwenye namba kubwa
Ndio. Yaani unaingia sehemu ambayo unaona mimi nacheza wapi.
na vipenzi hivyo na vipenzi, lakini wamefika pale wamechemka kwa sababu walikutana na watu wapo kwenye moto na watu wameongeza moto baada ya kuona moto umekuja.
Lakini Miraji.
Kwa hiyo Shadrack Kiboka anajua ubora Shabalala, kacheza naye na anamuona toka ipo Kongo, anamjua Shabalala kwa sababu mashindano ya kimataifa si anamuona.
Na anaujua eh. Kwa unaweza wakashindana pale. Ndio.
Kwa hiyo anajua kabisa hapa mimi nimeletwa kiumbe. Sasa inabidi mimi sasa hapa nivue bandeji. Huu msuli sasa huu uvuje jasho wenyewe huu.
Mguu usikae juu.
Na mguu usikae juu, nisijivunje hapa.
Ndio.
Hapa kazi kazi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenda kwa Shabalala ndio ubora wa Boka.
Kweli Miraji. Yaani akambusti kwamba akakaa kwenye kiwango.
Au unaona, na kuna uwepo wa Boka ndio kwa ubora wa Shabalala. Kwa hiyo lolote hapo linatokea katika hayo mawili.
Kweli kabisa. Lakini Miraji, kuna kitu umekisema hapa nitaka nikujibu. Unasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji walitoka Simba wakaenda Yanga wakawa kama wanajifunza mpira. Kipindi ambacho Chama anaenda Yanga, kwa mfano kama mimi ndo ningekuwa kocha wa Yanga niliyempokea, ningemwambia sasa, sikiza kijana, unataka ucheze, nipangie kama walivyoambiwa Kichuya, nipangie listi ya Yanga inacheza mechi ya kimataifa na wewe umo.
Ndio. Chagamba, unajua shida nini? Unajua Chagamba, unajua shida ipo wapi? Shida ni mchezaji mwenyewe kujijua kama pale kuna Aziz Ki na mimi ni nani. Nicho tu basi.
Ndio.
Pale kuna Aziz Ki na anafanya nini na mimi ni nani na natakiwa nikafanye nini.
Na anafanya nini? Na mimi nini nafanya nini? Ndio.
Nicho tu basi.
Hivi useme kwamba basi tuseme nafasi ya Aziz Ki basi tuseme ameichukua mwenyewe, ndio utaichukua hapa Pacome?
Kwa sababu kuna michezo mingine Aziz Ki alikuwa achezi, lakini hata Chama mwenyewe achezi. Tuliona dabi ya tarehe 8 kikosi cha Yanga kilivyotoka, ingawa haikuchezwa, Chama alikuwa hajaanza.
Haikuchezwa.
Unaona, na Stephane Aziz Ki alikuwa anaumwa naye hajaanza. Umeona, na kikosi kile kile ndio kimeenda kucheza mchezo huu wa tarehe 25. Aziz Ki hayupo, kikosi kimepangwa, Chama anakula mbao.
Hakikubadilishwa. Hayupo pia.
Sina, kwa hiyo kujitambua. Kwa hiyo mwenyewe Chama alishindwa kujitambua, yaani swala la kuwekwa benchi kama alinuna.
Lakini Miraji.
Lakini Chama kama angekuwa anapambana, kuna winga mmoja pale kumaenda kumtoa, aiza Maxi au Mzize. Kweli Chagamba, mimi nakwambia.
Miraji kweli Chama angemtoa Max.
Chagamba, hao wachezaji mastaa wana tabia moja. Unapomweka benchi anaona kama unamdharau.
Sasa kwa sababu kibunda chake kinaingia,
Ngoja nisubiri msimu uishe.
naye anabweteka tu. Lakini wapo mastaa wengine unavyomweka benchi unamfunza. Stefan Aziz Ki alipokuwa anawekwa benchi na Faisal Salum.
Na Faisal msimu uliofuata akasema mimi
Yanga anacheza na klabu Afrikani, Stefan Aziz Ki alipagawa mpaka jezi alikuwa anashindwa kuvaa. Aligeuza jezi kairudia ile video.
naikumbuka, akaambia bwana kijana umegeuza.
Aliweka nyuma mbele, mbele nyuma.
Umegeuza 10 iko mbele hiyo. Hiyo 10 iko mbele.
Benchi lile. Lakini alijitafuta mpaka huyo hapo. Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo wapo mastaa wanaojitambua. Lakini wapo mastaa wanasusa, ndio staili ya Chama. Hata Shabalala. Shabalala ukimweka benchi ana asili ya kususa.
Hizo ni taarifa ambazo za ndani.
Hiyo sipo wazi kabisa. Shabalala mpige benchi mechi mbili, utakuja kuona mechi ijayo kuja kumpa faina pressure. Utamfanyia sabu mwenyewe.
Nilikuwa na Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, Hussein Shabalala, Ugo Zimbwe Junior. Si ndio ulikuwa unamkubali Miraji?
Ila kuna kitu kimoja kimemdondosha. Hawa machawa Yanga hawa. Hawa wanakuwepo kwenye vipindi hivi vya michezo. Wameenda kuiua kiki ya Shabalala kwenye utambulisho.
Wameiua kivipi?
Hey! Chagamba, kwa daraja la Shabalala kutambulishwa vile. Watu wanamka asubuhi hata waelewi kama Shabalala katambulishwa. Eh?
Sasa wale wameharibu vipi?
Chagamba, habari zilivuja zile official kabisa, original. Yaani Shabalala jinsi alivyokuwa anavyozungumziwa, yani kashacheza mechi tatu Yanga.
Yaani
Sijui unanielewa? Yeye ni mchezaji wa Yanga na kashacheza mechi tatu.
Kwa ni wale
Yaani kwa hiyo kashacheza mechi tushamuona bado utambulisho. Sasa Chagamba unasubiri utambulisho.
kwa wale waliwaandaeni kisaikolojia pia.
Si tayari
Mkajua tayari.
unajua Chagamba, wewe unachukulia swala la mabadiliko, la afu unachukulia swala la muda. Lakini kuna watu wanavyozipenda hizi Simba na Yanga, kitendo cha Shabalala kutoka Simba kwenda Yanga, wazako hawaamini swala la mabadiliko wala swala la muda.
Simba kaenda Yanga. Waona ni pigo.
Ya, alafu hizi timu mbili, mbona michezo hiyo kufanyana ni kawaida. Yaani hizi ni sajili hizi ni sajili za pressure.
Mmoja akiwa bora tu.
Mbona?
Sasa kutiana kwa hiyo target ya kuwatia watu pressure haijafanikiwa.
Hizi zipo, hata sisi tukifanya vizuri msimu huu utaona tutafanya.
Kwa ngoja Miraji, kwa target ya Yanga kuwatia ni pressure nyie haijafanikiwa kwa asilimia kubwa kwa sababu
Haikufanikiwa kwa sababu Chagamba tulikuwa tayari tushaandaliwa kitambo.
mnajua kwamba huyu tunasubiri utambulisho.
Ya, yani sisi kitu ambacho kilikuwa kinatuchanganya pakati ni Mpanzu tu.
Ni Mpanzu tu.
Ni Mpanzu tu ndo kitu ambacho kilikuwa kinachotuvuruga.
Kwa sababu huyu mwingine mkashaja kashaondoka huyo.
Ya, huu mwingine kwa tayari tushajua kashaondoka kwa sababu zishavuja na kashacheza mechi tatu Yanga, kwa sababu jinsi walivyokuwa wanamzungumzia kama kashacheza mechi tatu afu anasubiri utambulisho.
Yaani walishamweka na kwenye kikosi chenyewe.
Tayari na kashacheza na kashafunga.
Kwa wameua utambulisho.
Angalia Chagamba. Ameka kiki imekataa, ameka kiki imekataa. Tunabaki heshima tu ya Shabalala. Kwa hiyo hawa nao wapunguze uchawa, wanaondoa. Mbona haya makiki haya?
Ladha.
Ladha fulani wanaondoa. Wewe angalia alivyotambulishwa Mkude. Hakuna mtu aliyotarajia. Chuma ikaenda. Angalia alivyotambulishwa Chama.
Kwanza haikujulikana ghafla.
Angalia alivyotambulishwa Chama. Chama katambulishwa na posters kama zile za studio zile.
Na alitikisa.
Kwenye mistimu zile.
Alitikisa.
Watu sasa watu ndio walitaka na Shabalala machawa mwanangu, wameenda kuongelea kama Shabalala kashacheza michezo mitatu na kashafunga bado kumtambulisha.
Wakaua kikili.
Kila kitu.
Mkajiandaa.
Sisi leo tunaruka na Mpanzu wetu.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja, Che Guevara Zimbwe Junior, kwenye kile ambacho sisi kila siku kinakuja, tunakuja mbele yako kwenye kuletea touchline ya Finest Online, ambapo kazi yetu kubwa sana ni kuzungumza vichwa vya habari vilivyochukua nafasi kubwa sana kitaifa na kimataifa, huku tukiwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini vile vile utapata bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi, inapatikana MGen Insurance. Bila kusahau ukihitaji kusafirisha bidhaa zako kwa Afrika Mashariki, pia waone MGen wakusaidia kufanya hicho kitu. Na maanisha kwamba bima ni usalama wa kile ambacho unakifanya ama kile unachokimiliki. Wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, phone namba 1, na hapo ni makao makuu yaliyopo jijini Dar es Salaam. Bila kusahau kwamba kupitia QR code hii pekee, kabla hujamuona hata Zimbwe katambulishwa Yanga, unaweza ukawa ushakata bima yako moja kwa moja. Lakini vile vile usahau kwamba mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa ni kukupa bima katika muda ambao wewe unauhitaji, na nambari kwa ajili ya mawasiliano na MGen ndio hii hapa. Mkono wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake. Hawa wanapatikana makao yao makuu Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Kanzu iliyokuwa ikiuzwa kwa shilingi 80,000 kwa sasa hivi inauzwa kwa shilingi 50,000, na ukitaka mbili unauziwa kwa shilingi 80,000, ile ile ambayo ulikuwa unaipata mwanzo, kanzu moja. Na nikukumbusha kwamba tarehe 10 Jumapili, wanafamilia wote wa Finest Online tunakwenda kukutana kituo cha watoto yatima kinachopatikana Kitonga.
Oya we.
Safari inaanzia kutoka stesheni pale, kutoka kuna usafiri wa kuwachukua watu wote saa 2 asubuhi tukutane, kwa sababu saa 3 tutahitaji tuanze safari. Kitakuwepo chakula cha wote ambacho kitapatikana mchana, lakini kabla ya hapo ukumbuke ya kwamba wale ambao hawajakamilisha vile ambavyo walikuwa wanahitaji kuvikamilisha, muda uliobakia ndio huo. Twende wote tukashuhudie wanaishi maisha gani, twende wote tukawafariji, twende wote tukazungumze nao, waone uwepo wetu sisi kwa muda mchache, lakini kuna kitu ambacho kwenye maisha yao kitawajenga na kwenye maisha yetu sisi kitatujenga. Nilitamani watu wangekuwa wanakuja hata na familia zao.
Tuna ugeni mkubwa Chagamba.
Yaani nilikuwa natamani sana.
Tuna ugeni kutoka Chuga. Tuna ugeni kutoka Australia.
Zanzibar pia, Marekani,
Tuna ugeni kutoka Zanzibar, tuna ugeni kutoka Marekani, tuna ugeni kutoka Canada, tuna ugeni kutoka China, kutoka Mtwara, tuna ugeni mwanangu Ulasa mwanangu kutoka Chalinze atakuwepo hapa.
kutoka Mtwara, kutoka Njombe atakuwepo.
Atakuwepo.
Ndio, kutoka
Kwa hiyo tuna ugeni wa sehemu nyingi sana na mataifa mbalimbali.
tofauti tofauti.
Tunafarijika tunapokwenda pamoja. Umeona?
Kuungana kama familia.
Ya, kuna kitu kikubwa sana tunaenda kujifunza na ndugu zetu wanafarijika sana, wanaona kabisa sisi tupo sehemu salama.
Ndio.
Ya, kwa hiyo letu liwe hili, twende tukajifunze, umeona, twende tukawafariji.
Moja.
Mwakani tufanye jambo kubwa zaidi la msimu huu.
Shukran sana kwa kutufuatilia.